Kijana, sisi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Uko chini ya ulinzi. Yale utakayozungumza yatanakiliwa mahakamani.
Lakini ofisa, nimefanya kosa gani ndiposa mkuje mnikamate nyumbani kwangu?
Afande kamkamate, hatuna muda wa kupoteza hapa.
Amuka!
Hapana, nimesomea sheria na najua sheria kwa umakini sana. Ningependa mniambie ni kosa gani ambalo amelifanya ndiposa mkamate.
B.
Tulia. Ofisa, zungumza.
Madam, ameshtakiwa kwa kosa la utekaji nyara.
Na pia kujenga nyumba kwa shamba la wenyewe.
Kwanza swala la utekaji nyara haikuwa kosa lake, ilikuwa kosa langu mimi hapa. Kwa kuwa upendo wako ulifanya nijipe kwake. Isitoshe, swala la kujenga kwa shamba la wenyewe halikuwa kosa lake. Ni mimi hapa niliona na upendo zaidi, ndipo nikaamua jenge ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo kosa ni langu na niko tayari kulipia.
Mpenzi wangu, wacha wanishike mimi kwa kuwa nimefanya kosa ambalo halihitaji msamaha.
Hapana babe, kosa ni langu, acha mimi niende.
Swadakta. Hey, hey.
Umeweza!
Ameweza kabisa.
Hey!
Kachuta alikuwa anataka kujua kama una mapenzi ya dhati na yeye au la, lakini naonekana kwamba una mapenzi ya kutosha.
Mbona siwaelewi? Babe, jaribu kunielezea maana unazidi kunipoteza.
Kipenzi changu, pole sana kwa kuyapitia haya. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Niache, niache.
Lakini mke wangu, mke wangu tafadhali.
Niache. Niache.
Mke wangu, lakini mke wangu usiondoke. Ukiondoka utaniacha na nani?
Kabla nikuje kwa maisha yako ulikuwa unaishi na nani?
Kwa nini mke wangu unanifanyia hivi? Unajua sipo tayari kukupoteza kwa kitu chochote. Mke wangu, naomba usiondoke. Utaniacha na nani?
Niache. Nani amekwambia nataka kukaa na wewe? Sipo tayari kukula mboga za majani kila siku. Kwani mimi ni mbuzi?
Lakini mke wangu, haya ni maisha, kuna kupata na kukosa. Nivumilie mke wangu.
Ati kupata na kukosa. Sipo tayari kukosa, bali niko tayari kupata. Sijui unanielewa?
Kachuta, jino moja lisifanye meno mengine yakose kutafuna nyama. Sijasema uling'oe, bali likizidi uchungu, ling'oe.
Lakini dada, unajaribu kumaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Kwa nini kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi? Kumbuka, mwanamke akipenda, amependa. Ila akipoteza upendo kwako, basi.
Dada, wewe hujui yale ninayoyapitia. Ukikua utajua, huwezi jua kabla ya kukua.
Ni sawa, lakini pole kwa yale ambayo unapitia. Ipo siku yataisha.
Ah, Omash.
Yes.
Mambo sana.
Poa poa.
Nilikuwa karibu naondoka lakini karibu. Kwani umetoka jela lini?
Wachana nayo. Unajua huko hivyo ni kukula tu maharagwe. Lakini tafadhali nimetoka.
Yeah. Lakini kutokana na vile ulienda na vile umerudi, mko watu wawili tofauti sana.
Kwa nini?
Na kama imekunyoosha, jela inafunza mwenzangu.
Sasa my friend, sijui unanitukana ama unajaribu kusema nini?
Kama jela ilishakutukana, si mimi nakurekebisha.
Unajaribu kusema nini? Imeninyoosha kivipi?
Umesharekebika. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa na appointment kidogo, nilikuwa naomba tuongozane kiasi.
Unaelekea wapi kwanza?
Niko naenda kwa mtaa wa pili hapo hivi kwa mzee Shikamoo.
Kuna shughuli uko nayo huko?
Yeah.
Hata ningekuwa mwanafunzi.
Yes.
Bro, vile umekuwa jela, mambo mengi yamekupita.
Yeah. Sasa kama gani?
Mnajua Kachuta huyo jamaa yetu? Huyo jamaa yetu mmoja huyo actor. Nakwambia ameingia kwa mahusiano kadhaa anaachwa.
Unajua ngoja kwanza, unajua umenistua.
Akaingia ya kwanza akaliwa fair.
Nimedhania na ameshikwa, kumbe unaniambia ameachwa.
Yeye hawezi shikwa. Yeye shida tu ni yani ako na uroho ya wanawake sana. Ameingia kwa mahusiano ya kwanza
Ikamponyoka.
ikamponyoka. Wa pili akaenda zake. Mpaka saizi anajiuliza ni mwanamke mgani ataweza kumpata.
Lakini inakaa yeye jamaa ana nyota. Oh, bro. Wewe dhania maisha huko jela ni rahisi hivi?
Na hii ulinunua kabla ya jela ama baada ya jela?
Hey.
Hii tai.
Hii vile nimetoka huko.
Hey,
Ya.
vipi?
Poa sana, karibu. Ni yeye, ni yeye.
Jela imekufanya aje bwana?
Wachana naye. Hiyo story wachana naye.
Ona vile amevana.
Ona.
Kwambia jela ni kiboko yao.
Ah, hii bwana imemtesa.
Sasa unajua kuna kitu uliniambia kwamba inafaa tuzungumze.
Lakini acha tu. Sasa
Sasa sijui tunaweza pata nafasi tukazungumza kwa sababu niko na ndugu yetu hapa.
unajua, ngoja ngoja tukae hapa chini kidogo hapa at least ndio tuweze kufanya moja mbili tatu. Twende bwana.
Mr. Jela.
Mimi kakaangu bwana. Stress bana imeniua bwana. Wewe mnajua venye nimekapitia bana haka ka maisha bana. Nawaambianga bwana, hii maisha bana bila hata kukaa bana ukiwa umeoa bibi wa kawaida tu ni ngumu sana.
Ndio hayo sasa.
Kama sahii heartbreak ya kwanza nimepigwa, ya pili nimepigwa.
Na bado unasubiri ingine.
Sasa hata nime give up. Umeona? Nime give up.
Kwa hii maisha usikuwe mtu wa haraka kwa ku give up. Utakosa, unajua wanasema mvumilivu hula mbivu.
Sasa
Ukiwa na haraka haraka utaingia kwenye matatizo.
Hata sisi hatuwezi tukajua ni mgani.
Sasa
Lakini hasa umesikia wamekwambia nini na ndugu yetu hapa?
Lakini we mvumilivu, hiyo ni wasema wahenga tu, lakini hakuna yenye inamaanisha tufanyeje kwa hiyo next, because mimi nimesha lose hope kabisa.
Mvumilivu hula mbivu.
Hapana. Lakini nakumbuka kuna ule mwenye ulimdharau kwamba sijui hana nini hana nini hana nini. Huyo ndio mwanamke wako sahihi.
Nasema ule demu wa kawaida si alitoka yeye, kuna madharau yenye ambayo alikuwa anaonesha onesha, mimi sikumtaka, ilibidi nimtoke.
Madharau gani? Madharau gani?
Ni madharau tu hizi za kawaida tu hizi yenyewe kacha.
Unajua kwa hii dunia, unajua hii ndio sababu ya haya yote ambayo unapitia na tena yanakupata.
Sasa
Maana ulitangulia ukatukana daraja kabla hujavuka.
mnajaribu kumaanisha nini sasa?
Unajua unasema haya yalikuwa madharau. Lakini sasa hiyo madharau ndio ukomavu.
Sasa
Mtu akikudharau ndio unakomaa. Rudiana na ule mwanamke. Ule mwanamke ndio mwanamke sahihi kwako.
narudiana na mwanamke huyu mgani? Wewe unamjua huyo mwanamke mwenye huyo anazungumzia?
Wanasema mgani?
Si ni ule Madam Queen huyo?
Lakini hey,
Huyu queen wa vituko si unamkumbuka ama vile umeenda jela umesahau?
namjua, namkumbuka vizuri, namkumbuka vizuri.
Sasa wewe hata kama ni wewe unaweza rudiana naye.
Lakini hasa kama ule ndiye alikuwa mwanamke wako wa kwanza, itabidi umerudiana naye.
Sawa, tufanyeni hivi.
Maybe, hebu nisikize, maybe huyo ndiye alikuwa amepangiwa kuwa na wewe.
Sasa tufanyeni hivi basi, ndio nijue kama ananipenda. Tunafaa tufanye nini? Tuchore kama kadili hivi.
Hapo sasa ndio umekuja.
Kadili. Sasa nataka sijui tutatoa wapi watu wa mtu mwenye ata kama polisi exactly.
Huyu hawezi.
Exactly.
Huyu hawezi. Ni hiyo kazi niachie mimi. Hiyo kazi niachie. Huyu ameshatoka jela ataakti aje kama polisi na Queen mwenyewe anamjua ameshatoka polisi.
Hapana. Unajua ndio hujui. Sasa mimi mwenye nimetoka huko ndio nimeona hali vile kunaenda, mimi ndio naweza fanya kazi.
Anakuelewa si polisi.
Lakini nimeona Queen anakujua.
Queen anakujua.
Queen anakujua. Huenda mkikuja atajui ni karada tu.
Mimi niko na mwanadada fulani. Tuko tunaenda kuunda deal. Tunakuja kama polisi, kama wenye tunataka kukushika. Ndio tujue kama huyu mwanamke anakupenda au la.
Na hiyo kitu iko poa best. Yaani ikitendeka iko tu mzuri, tafurahia sana.
Ama tufanye hivi.
Hiyo ndio undugu.
Ona, ama tufanye hivi. Tukuje tunashika huu msee, tunasema ampatikana na mke wa wenyewe. Tuone ule mwanadada atafanya nini.
Hii haiwezi enda. Wewe unataka mwache tena?
Kwa nini?
Unajua kile kilimfanya akamwacha mara ya kwanza ilikuwa ni hicho.
Atamwacha.
Unajua hii ndio the last chance yenye ambayo tu nitakuwa nayo. Niki fail ni hivyo. Sitaendelea tena.
Lakini nikwambie, jipe tumaini kwa ule mwanamke.
Ni sawa. Wacha nijaribu kadri niwezavyo.
Wacha likuwe tumaini la mwisho, the last hope kwa huyo mwanamke.
Ni sawa. Okay.
Najua atakupenda.
Ni sawa basi.
We, sisi tulikuwa tunaenda huko.
Mnaona hivi.
Tulikuwa tunaenda hivi.
Mimi msijali. Wewe kijana, vipi? Leta hiyo simu, harakisha.
Wewe kuja tulia bana.
Leta hiyo simu. Nimekwambia ulete simu.
Ndakukata.
Leta simu. Wewe umekuwa mwizi vipi? Umekuwa mwizi.
Wewe unaingilia ni biashara yangu.
Toka!
Wewe buda.
Chakacha. Umekuwaje mwizi? Toka! Dada, shika.
Ni wewe.
Kwani unadhani ni nani? Si ni mimi.
Kuwa rada kwa hii mtaa. Utanyang'anywa, utapokonywa mpaka ujue.
Lakini nimeshukuru.
Umeshukuru?
Mungu akubariki. Kwa ukweli sikuwahi jua kama unanijali hivi. Kusema ukweli Kachuta, naomba unisamehe tafadhali, naomba turudiane. Nakupenda sana.
Ni kweli kurudiana tutarudiana, lakini I promise you sitakuacha. Umenielewa? Mimi tayari nishakupenda kutoka kitambo, ingawa singeweza kukuambia mapema.
Nakupenda sana.
Asante. Yeah, yalikuwa hivyo.
Ina maana mimi kujitolea hivi vyote huko unaniamini?
Hapana mpenzi wangu, mimi nilikuamini sana.
Na mbona uliamua kunipima imani yangu? Kwa hiyo siwezi ishi na mtu ambaye haniamini.
Babe, unazungumzaje hivyo? Babe, na ukienda ufahamu kwamba nakupenda sana.
Nilikuambia ndugu, mwanamke hajaribiwi. Ona sasa ukampoteza mwanamke wako.
Lakini mimi si nimejaribu tu, nilijua tu ananipenda. Sasa angalia.
Majaribu yengine usiyalete kwenye uhalisia.
Changamoto sasa ona. Huyu ananichekea nini?
Yaani ujinga huna dawa.
Sasa kivipi wakati mimi nimeamua kupanga hiyo mishoni nikijua nisianguke kwa majaribu tena.
Acha nikwambie, hizi mishoni haziletwi kwa hii karne ya 21. Hadi watoto wa 2000 hawajaribiwi.
Hata nimejutia sana. Shit. Hii tena ni ndoa yenye ninaenda kuvunja tena ya tatu.
Ndoa ya tatu?
Tatu.
Ndoa imekeuka doa.
Hauna nyota brother.
Ndoa za siku hizi ziko hivyo. Usipojichunga unajiletea tu shida mwenyewe.
Wacha tu.
Huu ni mwiba wa kujidunga.
Nini tena?
Shika ili tunda unirudishie jinsi ilivyokuwa.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Huwezi nielewa, shika. Nirudishie vile ilikuwa.
Sasa tayari ushaliuma. Nitakurudishiaje kivipi wewe?
Utajua mwenyewe.
Wewe ndugu zangu, angalia sasa mimi tunda nairudishaje? Mimi si angel ama Mungu.
Hapa kuna mtihani. Rudisha tunda la wenyewe vile lilikuwa.
Shika.
Hapa kuna mtego pia.
Sitaki, nataka irudi vile ilikuwa.
Sasa nitarudishaje tunda vile ilikuwa?
Umejaribu mwanamke amekushinda. Wewe pia wewe haipasi ushindwe. Rudishia mwanamke tunda vile lilikuwa.
Mimi siwezi kurudisha hii tunda venye ilikuwa.
Sadakta. Mimi huwezi nitongoze hii muda yote. Alafu unaweka kastori kadogo yenye umetoka kunipatia alafu nikuje nikuachie hivyo kiurahisi.
Sasa unajaribu kumaanisha nini?
Namaanisha I love you.
Thank you. Nakupenda sana.